Hello. Sasa Victor, si unakuanga electrician? Niko na shida ya bulb kidogo, unaweza kuja uangalie? Haya, sawa, nakungojea tu kwa gate. Sawa.
Ni hapa na nafikiri. Vera! Eh, sasa.
Hello, sasa uko poa?
Eh, poa sana. Eh, nimekuja.
Mm.
Mm.
Niko na shida ya bulb, bulb yangu haiwaki. Sijui mbona.
O, pale pimefanya nini?
Haiwaki, nafungua haiwaki, sijui shida ni gani.
Oh, pale tu si ndio?
Mm, mm,
Sasa unajua mimi nakuange electrician, hata nimefanya masters in electronic engineering Nairobi University, nikamaliza nikaenda Punjab.
mhm, mhm. Ah.
Sasa shida bulb ni shida kubwa sana.
Mm, mhm,
Sasa bulb kitu utahitaji pesa, utahitaji yafaa turekebishe transformer ya hapa.
mm, mm, mhm,
Transformer ni 5000.
mhm,
Alafu tutahitaji atoms. Ukiona bulb imeungua inakuanga atoms zimeshikana na molecules zikapan nini kinetic energy, and when kinetic energy inashikana na jua, it produces photosynthesis which ina blow up the bulb.
mhm, mhm. Ah, kwani tuko masomo tena? Tuseme tu ni pesa ngapi unataka?
Ah, unajua sasa ni engineering language, ni engineer.
Zii, sema tu ni pesa ngapi nataka unisaidie shida.
Sasa tutaneed kununua transformer ambayo ni 5000.
Mhm,
Tutaneed kinetic energy inakuanga 1000, tutapata kwa any electrical shop.
mhm,
Tutahitaji bulb yenyewe original ambayo ni 700, alafu service yangu mimi mwenyewe, sijui kama unaweza kuwa na pesa ngapi.
mm. We niambie hiyo total ni pesa ngapi?
Total ya kurekebisha bulb itakuja 10,000.
Mhm. Mm. 10,000 kurekebisha bulb.
Kurekebisha bulb kwa sababu tuta need transformer, kinetic energy, molecules na waya za earthing na
Mm. Mm. Hapo sasa umeadd pesa yako.
sitakulipisha mimi.
Mbona utalipisha?
Siwezi kulipisha.
Ah, lakini hizo pesa ni mingi.
Unajua ukienda Kenya Power kwenyewe anaweza kulipisha hata 70,000 na kufanyia tifo chu hata kitu kama transformer kununua, simekwambia ni 5000, inakuanga 7000 ni chu.
Mhm. Ehe. Alafu unaweza itengeneza saa hii saa hii. Nikikutumia pesa unaweza itengeneza saa hii.
Sasa ukinitumia hizo vitu nitaenda niangalie, alafu stima kurekebishwa inatakanga inarekebishwa usiku.
Ai,
So nataka unipe hiyo pesa niende niangalie hizo vitu, alafu talala kwako nirekebishe hiyo bulb. Tukimonitor.
Mbona ulale kwangu? Mbona nisimonita mimi mwenyewe nikwambie?
Stima huwezi rekebisha na umonitor mchana, mchana watu wengi wanatumia stima.
Na mbona usiku kwangu? Mbona kumaanisha in short unataka kulala kwangu?
Hapana, nataka tukirekebisha hiyo bulb nilale kwako nikimonitor venye inaendelea.
Eh? Ai, zi, hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani.
Sasa sisi kuna ama boyfriend yuko.
Eh, niko na boyfriend.
Lakini hayuko, si ndio?
Hata kama yuko kulala kwangu zi. Hiyo hapana. Ati kutengeneza stima, hata watu wa Kenya Power hawalalangi kwa mtu. Hiyo hapana. Hiyo, sasa tu nitafute mtu mwingine.
Acha tu ni sasa unajua masaa ya kafi iko karibu kufika hata.
Asanti lakini. Eh, masaa ya curfew.
So acha nilale huko alafu
Hapana, enda tu, utalala kwingine ama uitishe Uber uende.
yaani sitailala kwako.
Zii, sasa wewe ulikuja kutengeneza stima ama kulala kwangu?
Naweza tengeneza stima alafu pia nikutengeneza.
Ni gani unataka? Kama unaweza lala kwa store, kutengeneza stima ama kwa garage.
Na kulala tu kwako kwa bed alafu nini nitaangalia kwa ukuta na uangalie side.
Zii, huwezi lala kwangu kwa bed. Zii, bye, tuonane siku ingine.
Sasa utaki kurekebishiwa nini stima?
Hapana, acha tu nitatafuta mtu mwingine.
Umenidisappoint lakini sawa tu.
Sawa, asanti.
Umenidisappoint lakini.